Mimi nawatakia Watanzania wenzangu wote heri ya mwaka mpya, ukawe ni mwaka wa mafanikio mengi. Lakini kama unafahamu mimi ni kiongozi wa kisiasa pia. Kwa hiyo lazima nichomekee mambo ya kisiasa kidogo, kwa sababu ni mwaka ambao tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Kwa hiyo wananchi wajiandae, watege sikio kujua process zote zitakazotupeleka mpaka huko, na wenye kujipima na kuona wanatosha kugombea wagombee, hususan kundi la kina mama na vijana. Lakini wenzetu wakigombea, sisi na sisi tujitokeze, tuwape moyo, tujitokeze kwa kuwapigia kura. Ili tuoneshe mwamko mzuri kwenye hili swala. Lakini mimi kikubwa natakia heri ya mwaka 2024, uwe ni mwaka wa mafanikio, mwaka wenye heri nyingi, mwaka ambao kila mmoja wetu atatoka kwenye hatua moja na kwenda kwenye hatua nyingine ambayo ni bora zaidi, na kila mmoja apate matamanio ya moyo wao ya mafanikio ambayo wanahitaji. Au mnataka lingine?
Oye!
Jamani, makofi mengi kwa Nanosa. Binafsi nimewiwa kufika kwenye uzinduzi lakini pia ufunguzi, kwa sababu leo tumezindua duka, lakini pamoja na kuzindua tumelifungua rasmi duka hili letu hili zuri la Nanosa Beauty, na nimefarijika kwamba ni mradi ambao umebuniwa na kundi la wanawake, nikiwa kama kiongozi, nasimama kama kiongozi mwanamke ambaye kwenye utawala wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa hamasa kubwa kwa makundi mbalimbali ya wanawake kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, lakini zaidi za kiuchumi, ili waweze kujikomboa kimaisha.
Kabisa.
Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo, mimi nimewiwa kufika hapa kwa mwaliko niliopewa mahususi wa kuweza kuliona hili duka, kulizindua na kulifungua rasmi. Na nimefurahi mnaendana sambamba na yale ambayo rais anayafanya, kwa maana anafungua nchi, na nyinyi mmetumia fursa ya nchi kufunguliwa kutafuta bidhaa mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kukidhi kiu ya Watanzania waliokuwa wengi, hususan kundi la kina mama, lakini pia wakina baba hamjawaacha nyuma.
Yeah, acha.
Na mmesema kwamba wakina baba pengine wanasaulika sana kwenye masuala kujiweka vizuri vizuri, lakini wakifika hapa wataweza kupata bidhaa mbalimbali ambazo zitaweza na wao kuwasaidia kutunza ngozi zao, kutunza afya ya ngozi na kutunza ngozi, lakini na sehemu mbalimbali za mwili wao. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana Nanosa Beauty, na nimelikagua hili duka na nimejionea live bila chenga, mambo yaliyoko humu ni OG.
Thank you. Kabisa, kabisa, kabisa,
Ni OG original. Ni makofi kwa Nanosa jamani. Ni bidhaa ambazo hatuwezi kuzitilia shaka yoyote kwamba kule zinakotengenezwa ndio source ambako zimepatikana. Hakuna makanjanja hapa, hakuna bidhaa ambazo TBS hawajazithibitisha na vyombo mbalimbali vya masuala ya madawa na kemikali na afya ambazo hazijathibitisha. Na nimesema hili kwa sababu watu wengi tunakimbilia kununua bidhaa bila kufahamu kama ile bidhaa ni original ama sio original. Sasa kama unaenda sehemu duka ambalo wanauza bidhaa ambazo sizo original, kwa maana kutoka kule kwenye source ya production, unajiweka kwenye hatihati ya ulivyokuwa unatamani kutunza afya ya ngozi, pengine ukaiharibu zaidi.
kabisa,
Madhara yake unaweza usiyaone leo, ukayaona ndani ya mwaka mmoja miwili na kuendelea, kwa sababu hizi ni kemikali. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Kwa hiyo sehemu sahihi ya kupata bidhaa sahihi ambazo ni halisi na zimethibitishwa na mamlaka, basi ni hapa Nanosa Beauty. Na tuko kwenye hii barabara ya Mwai Kibaki. Nadhani huwezi kulikosa hili duka. Mimi nilipotea kidogo kuja hapa, lakini nilipofika nasema ilikuwaje nilipotea, kumbe duka linaonekana vizuri kabisa.
kabisa.
Kwa hiyo liko very visible. Kwa hiyo yoyote atakayetamani kufika Mwai Kibaki, baada tu ya Nyerere pale kwa Nyerere, ukiwa unaelekea kwa Warioba hapo katikati utakutana na hili duka letu zuri. Na nimefurahi wadada wanaotuhudumia hapa wamependeza, Unaweza kwenda sehemu unauziwa masuala ya urembo alafu unakuta na nyinyi ngozi zenu zinatiliwa shaka, lakini ngozi zenu ziko vizuri. Kwa hiyo tunaamini kile mnachokiuza kinafanya kazi.
Tunafanya kazi ya.
Kwa hiyo mimi nimekuja tu kujionea na niwashukuru kwa kunipa mwaliko wa kuweza kufika na kujumuika na nyinyi, na niwatakie kila laheri.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Niwatakie kila laheri na niombe nitoe rai kwa makundi mengine ya wanawake waweze kuiga mfano mzuri huu na wao waendelee kubuni miradi mbalimbali ambayo itawasaidia kujikwamua kiuchumi, lakini kupitia hiyo miradi na biashara waweze kusaidia wananchi walio wengi.
Karibu sana. Tunashukuru sana mheshimiwa.
Baada
Karibu sana. Pia unaweza kuona product yetu ambayo tunaileta Tanzania sisi kama wanawake. Karibu sana.
Wewe tukimaliza sio hapa.
Tungetaka muonyeshe kwa pale.
Hata watafanya cutaways.
Tukata, okay.
Tutafanya kata. Mheshimiwa, tukia tumeona kuna product inaitwa anti-age ambayo mtu anakuambia ukitumia inaitwa White ambayo ni anti-age mnaita, ambayo mtu akitumia hata kama ukizeeka unaweza kuwa una miaka 60 lakini ngozi yako ikaonekana una miaka 30 au 40.
Pro White. Pro White. Pro White. Yeah.
Unaweza ukaiongeleaje product ya namna hiyo kwa sisi Tanzania?
Ni kitu kizuri. Unajua maisha yetu sasa hivi yamebadilika sana. Kwa maana nadhani hata wewe nadhani umelala masaa 3 kama sio 4, maana kwa sababu ya nature kazi zako. Kwa hiyo kwa sababu ya kasi ya maisha inatutaka kuchakarika zaidi, na kwa kiasi kikubwa hatupati muda mzuri wa kupumzika, wa kutunza afya zetu, wa kutunza ngozi na kadhalika. Kwa hiyo tuko na bidhaa ambazo zinatusaidia kuweza kuwa na muonekano mzuri, na hiyo ndio, lakini kwa kutunza uhalisia ule ni jambo jema, kwa sababu maisha yetu kweli yako very demanding, yana mambo mengi. Kwa hiyo ni jambo zuri, na nimeona pale hiyo bidhaa imetumia product ya kiasili turmeric.
Tumeweka.
Kwa hiyo ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri, lakini sasa ndo tujiangalie, tusiache kulala sana, kula vizuri, kuzingatia lishe ambayo imezingatia uwiano mzuri wa vyakula vyote vinavyohitajika na mwili na kadhalika.
Naomba tusogee pale nielezee. Samahani. Katika hii bidhaa utapata mafuta ya ngozi, utapata body cream, utapata sabuni, pia utapata na serum yake na utapata na face cream. Ni bidhaa ambayo haina madhara kwa mtumiaji, imethibitishwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania. Kwa hiyo kila mtumiaji anaweza akaitumia vizuri na asipate madhara yoyote. Na pili, ni bidhaa ambayo inasaidia kutokana na lifestyle, maisha yetu ya Watanzania. Maisha ambayo tunaamka asubuhi kama alivyosema mheshimiwa, unaamka asubuhi unapata muda mchache wa kulala, lakini ukipata kitu sahihi cha kupaka ngozi yako, ngozi yako inaonekana bado vizuri, na pia ngozi yako inaonekana bado ina nuru. Yes, sasa tunawashauri bidhaa hizi zinapatikana hapa Nanosa Beauty Cosmetics, pia zinapatikana The Trending Cosmetics. Karibuni sana, ni bidhaa ambazo zimetengenezwa kiasili. Karibuni sana, kama kuna swali.
Lakini Mheshimiwa Katibu, tunaingia 2024 ni mwaka mpya, neno lako ajili ya siku.
We, achana.
Wewe katibu hawajakusikia.
Jamani. Ngoja nisikia, sio nisikia jamani. Mimi nawatakia
Ndicho tunachotaka. Na tukiangalia asilimia kubwa hili duka ambao unajua wanaopenda urembo ni wanawake.
Bwana nishazungumzia pale mambo.
Group of Company ni kampuni ya wamama ambapo ndani yake kuna kampuni ya Nanosa Group of Company, pia kuna The Trending Cosmetics. Zote hizo ni kampuni za wamama zinashirikiana kufanya kazi pamoja. Yes. Tuna miradi ya maduka mawili sasa hivi.
Na labda mko wamama wangapi ambao mmeamua kufungua hili duka?
Kwa sasa hivi tumeanza, tuko wamama wawili. Yes. Sasa hivi tuko wamama wawili.
Okay. Na labda duka ambalo mmezindua hapa lina thamani kiasi gani?
Ili duka sitaki kuongea uongo, thamani yake haizidi milioni 200, haipungui milioni 300. Haizidi milioni 300, haipungui milioni 200 thamani yake.
Na mtu akitaka kuja
Kwa kweli tuna furaha sana kutokana na kwanza tuliona tatizo wanawake wengi wanatumia vipodozi ambavyo sio sahihi.
Ndipo tukabuni huu mradi wa kufungua hili duka ili kuwahudumia wamama ambao hawajui sehemu watakapopata vipodozi sahihi, wamama hawajui ambapo watapata mtu wa kuwasaidia kwenye ngozi zao. Pia tukagundua kufungua hili duka ili kuwasaidia pia watu wenye matatizo ya ngozi. Ndio tukaamua kumuomba mheshimiwa, kutokana na hii inagusa jamii, kumgusa mama mmoja ni kama umegusa mama 100 kwenye jamii. Mama mmoja akiumwa ni kama ndio mama ni kama muhimili wa familia. Sasa basi tukamwomba mheshimiwa atusaidie kufungua duka letu ili wamama wajue sehemu sahihi ya kupata vitu vyao original, sehemu sahihi ya kupata vitu vyao kwa wakati na kwa muda wowote. Yeah.